Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwenda kukamilisha kazi tuliyoanza tangu tarehe 1. Tuko tayari kwenda kukamilisha kesho na kuweza kuwa mabingwa wa hii michuano.
Sawa, amemaliza, hana mengi huyo. Wao wako tayari, wanakwenda kumalizia kazi walioianza. Kuna swali lolote? Karibu sana.
Asante. Ali, umezungumza kwenda kukamilisha kazi ambayo umeianza tangu tarehe mosi ya mwezi Januari.
Ndio.
Tuambie namna ambavyo kama wachezaji mlivyojiandaa, ari yenu iko namna gani kuona kazi mlioianza Januari misheni yake inakamilika katika mtindo ambao mlikuja mkiwa na lengo hilo?
Katika kujiandaa sisi tumejiandaa vizuri sana na ndio maana nikakwambia kwamba si kama wachezaji kwa jinsi tulivyojiandaa na hali tuliokuwa nayo tupo tayari kwenda kukamilisha kazi tuliyoanza tangu tarehe 1, sababu tumekuja huku malengo yetu si ni kuja kuchukua hiki kikombe, na tumeagizwa hivyo na sote wachezaji lengo letu ni hilo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote na mchezo wa kesho. Hapa kilichobaki kwamba sisi tunasubiri muda tu kwenda kumaliza kazi.
Mechi iliyopita tuliona baadhi ya wachezaji wakitoka uwanjani kwa majeraha. Kwa mfano Leandre Willy Essomba Onana aliumia. Pengine unaweza kutuambia na kuambia Watanzania maendeleo yake yakoje kama mchezaji mwenzako, labda umemwona kwenye session za mazoezi baada ya mechi jana kumalizika?
Hilo swali nadhani kwa ukubwa zaidi linamhusu dokta. Kwa hiyo mimi sina mamlaka kuliongelea hiyo kuhusu majeraha. Labda ungeongea zaidi kuhusu tulivyojiandaa sisi kama wachezaji ingekuwa vizuri zaidi.
Na, karibu.
Ali, mikwaju ya penalti ndio silaha kubwa sana ambayo wenzenu wamefuzu nayo, lakini na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao sifa kubwa langoni ni kutoa mikwaju ya penalti. Tuambie namna ambavyo saikolojia ilivyo kuelekea kwenye mchezo wa fainali ambao hapana shaka baada ya dakika 90 mnakwenda kwenye zile zile silaha za mapambano ambazo ninyi zimewavusha kwenda hatua fainali, lakini Mlandege pia zimewatoa robo fainali, zikawatoa nusu fainali, kuwafikisha hatua ya fainali.
Sisi tunaenda kwenye mechi siku zote, si lengo letu kushinda ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ikitokea kwenye masuala ya penalti siku zote pia tupo tayari juu ya hilo. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wowote, chochote kitakachotokea sisi tutapambana nacho. Lakini lengo letu kubwa ni kushinda ndani ya dakika 90.
Sawa, Salim, nawe nakushukuru pia kwa niaba ya wachezaji.